Wadau katika sekta ya hifadhi ya jamii na takwimu bima wameiomba serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango ianzishe bodi ya wataalamu wa bima, hifadhi ya jamii na takwimu bima watakaosaidia kuendeleza sekta ya fedha ambayo inaainishwa kuzidi kukua siku hadi siku. Ni jijini Arusha katika kikao cha kwanza cha kujadili uanzishaji wa bodi ya wataalamu wa bima na watakwimu bima ambao watasimamia maadili, kutengeneza kazi data ya wataalamu wa bima na hifadhi ya jamii hapa nchini.
Maazimio ya kikao hiki yatafika Wizara ya Fedha na Mipango, ambayo ni wizara mama ambayo inatulea sisi mamlaka pamoja na wataalamu wa bima hapa nchini, ili wazo hili lifikiriwe na liwe sehemu ya serikali kama ambavyo serikali iweze kuanzisha bodi ya wataalamu wa bima, wataalamu wa hifadhi ya jamii pamoja na watakwimu bima ambao umuhimu wao katika maendeleo ya sekta ya fedha unazidi kukua. Ilitokana na kutokuwepo kwa bodi ambayo inasimamia wataalamu. Wataalamu wamekuwa wengi wa zaidi ya watu wamehitimu zaidi ya 5,000, 8,000 kwa muda mrefu. Chuo kwa mfano cha IFM kimeanzishwa mwaka 1972, lakini wataalamu waliomaliza pale walikuwa wanajiunga na bodi zingine zingine za nje ya nchi. Kuna haja ya kuwa na bodi yetu hapa nchini ili hiyo bodi iwafanyie iwatengenezee code of conduct, iwatengenezee utaratibu wa kuendeleza taaluma zao, iwatengenezee utaratibu wa kupata mafunzo ya muda mfupi na ambayo yatawafanya wawe update na mambo ya kisasa kabisa ya sekta ya bima. Lakini vile vile itasimamia utaratibu wa ajira kwa wataalamu wa sekta ya bima, hifadhi ya jamii na takwimu bima, actuaries.
Maarifa ya bima kwa jamii, ushirikiano wa sekta ya bima na wadau mbalimbali, ajenda ya serikali kuhusu bima, yote haya yanaashiria mageuzi makubwa katika bima. Kwa maoni yangu, mabadiliko ya kitamaduni na kushirikiana na wadau mbalimbali hasa katika gharama za bima na upatikanaji wa bima ni ya lazima. Sekta ya bima inapaswa kuwashirikisha ipasavyo wadau wote, kuwasilisha ipasavyo jukumu ambalo litatekelezwa katika jamii, kuwa na soko la bima imara na la kutegemewa. Sisi kama Chuo cha Uhasibu Arusha tumeona umuhimu wa kutoa elimu hiyo na tumeanza na programu mbili. Tuna programu ya Diploma Insurance and Risk Management na tuna Bachelor of Insurance and Risk Management with Apprenticeship.
Taaluma ikiwa haiko well organized na kama haiwe regulated vizuri, hata kwenye jamii pia inashinda kuheshimika kwamba si ndio wale tu wezi hawa au wao wanafanya hivi, si ndio? Kunakuwa na perception mbaya kwa jamii. Kwa hiyo kukiwa na bodi ambayo inasimamia mwenendo wa wanataaluma, tunaamini kwamba itajenga trust kwamba kweli hata sasa mimi kweli mwanangu nataka akasome hili eneo au insurance. Kuna dhani miaka nyuma mwanangu sitaki asome hii taaluma. Inaona wazazi pia wakati mwingine, lakini kukiwa na hiyo trust pia inasaidia sana pia hata kuipromote hiyo taaluma. Of course kama nilivyosema pia commissioner kwamba tunataka wanataaluma hawa wawe wana take care mambo ya ethics, si ndio? Wanazingatia maadili ya kazi yao, na hii ni muhimu sana. Kwa hiyo ni kazi pia ya bodi kujitahidi kupromote hayo maeneo. Kwa hiyo pia kuna mambo mengine mengi, competency training na vitu kama hivyo ambavyo sitaki kuzungumzia pia kwa kirefu zaidi.
Kwa kuwa na bodi inayosimamia weledi, kama tulivyosema, itaitwa bodi ya bima, hifadhi ya jamii na watathmini, Board of Insurance, Social Protection and Actuaries. Kwa hiyo itasimamia wataalamu aina tatu wa bima, wa hifadhi ya jamii, lakini vile vile hao watathmini wa mifuko na miradi mbalimbali.
Umuhimu mkubwa unaopatikana kwenye kuwa na bodi, moja kwanza ni kusimamia utendaji kazi wa wataalamu. Wataalamu wa bima na hifadhi ya jamii hawakuwa wakisimamiwa ili kuzingatia vigezo vya utendaji. Sasa kama wenzetu wahasibu wanavyofanya na taaluma nyingine, tuzalishe wataalamu ambao wanasimamiwa na tunazingatia weledi na uadilifu kwenye utendaji kazi, lakini vile vile tutasimamia uaminifu kwenye sekta ya bima na hifadhi ya jamii na kuondoa mianya mbalimbali ya wizi na ukosefu wa maadili kwenye sekta na taaluma ya bima na hifadhi ya jamii.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.